Swala la kodi tusichanganye. Kuna kodi ya pango kwa wewe kupanga kwa mtu, alafu kuna kodi ya jengo, umejenga jengo lako. Sasa kuna mwingine anajenga jengo kwa ajili ya biashara, wewe umepanga kwenye nyumba ya halmashauri. Sheria inakutaka wajibu wa kuzuia kodi ni wa kwako. Pale unaposhindwa kuzuia kodi, ile sheria sasa inakuuma na wewe kwa kutokutimiza wajibu wako wa kuzuia ile kodi wakati unalipa pango. Ndio maana ukija pale tunakuomba mkataba. Mkataba huu je, ulizuia? Hukuzuia. Kwa hiyo tunahamishia kwako. Sheria inatutaka hivyo. Kodi ya jengo kwa Kiingereza wanaita property tax. Ni wewe kuwa na jengo tu unatakiwa kulipa ile kodi ya jengo. Kwa hiyo tusichanganye kati ya kodi ya pango na kodi ya jengo. Yule mpangishaji aliyekupangisha wewe atakuja kulipa kodi yake, ataidai ile kodi ambayo wewe yeye kama ulizuia wewe ataidai wakati anakadiriwa kodi yake ya jengo lake kwa kupangisha watu, na hapo hapo atatakiwa alipe property tax. Ile property tax ni ya kwake, si kama.